Mpango unaotarajiwa kuboresha viwango vya afya katika kaunti ya Makueni, gavana wa kaunti hiyo Mutula Kilonzo Junior amezindua mfumo wa afya kidijitali. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Gavana Mutula Kilonzo Junior amedokeza kuwa mfumo huu utawezesha vituo vya afya kukopeshana bidhaa za afya, hivyo kuboresha utumiaji wa rasilimali na utoaji wa huduma katika kaunti hiyo. Mutula vilevile akieleza kuwa mfumo huo utaondoa haja ya wagonjwa kujisajili mara kadha katika vituo tofauti.
We will now have something we call interfacility borrowing. If Mbooni has got antibiotics ni nyingi na hospitali ya Sultan hakuna, tutakuwa tunaweza kufanya what we call interfacility borrowing. We want a system where we can account for every shilling. Every shilling collected here will be accounted for from this system.
Mfumo huu ambao utaunganisha vituo vyote vya afya katika kaunti ya Makueni utahakikisha kuwa wakazi wa Makueni hawapotezi muda wakilipa huduma zile, kwani wameondoa mfumo wa hapo awali.
Patient of Makueni will not take long queues. As we walked through, you have been able to see we have removed that billing office that has been a pain for the patient of Makueni. The patient of Makueni will be able to be served at any service point, and they don't have to go back to queue and requeue and requeue just to pay a bill of 50 shillings.
Ni mfumo ambao unatarajiwa kuwa na manufaa si tu kwa wahudumu wa afya wa kaunti hiyo, kwani sasa tatizo la uhaba wa dawa katika hospitali za kaunti hiyo utazikwa katika kaburi la sahau.
Health Department to commit, Your Excellency, that we will utilize the system and the reports that would have been generated and were getting generated manually, we will be able to get them off the system.
Immaculate Karimi, Undugu TV.